Safari yetu mtazamaji inaendelea na kwa sasa tupo hapa Manyoni ambapo tunakwenda kushuhudia jengo la mahakama ya wilaya likiendelea kujengwa na tumeambia kwa sasa limefikia zaidi ya 50%. Mkandarasi yuko hapa atakwenda kutuambia historia ya mradi huu.
Huu mradi umeanza mwezi wa pili, ni mradi wa miezi 8, hivyo tunatarajia kumaliza tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa sasa tunakamilisha walling, sio muda tutaanza kuwezeka, pamoja na baada ya kuwezeka zitaanza hatua za finishing kwamba kupiga plaster, rangi na vitu vingine. Ila kwa saizi tunakamilisha ukuta ili tuanze kuwezeka jengo. Kwa kweli ushirikiano na TBA ni mzuri, unaridhisha sana. Napokuwa na changamoto wako vizuri kunipa feedback, maana huwa nawasiliana na TBA Singida. Nikiwa na changamoto mbili tatu huwa tunakaa tunajadili kuona hapa mkataba unataka nini, wananiongoza kwamba hapa fanya hivi fanya hivi, litakaa sawa, na nadhani ndio maana hata mradi unatembea vizuri
Safi. Moja kati ya vitu ambavyo TBA wanavifanya ni kuhusu ubora. Hebu niambie kwenye ubora hapo vipi? Huwa wanakukumbusha?
sana tu. Na huwa tunapima zege, tunapima tofali, tunapima, na kuna baadhi ya vitu huwa natuma sample, napeleka wanakagua, je vinaendana na mkataba, vitu kama hivyo. So wanahakikisha uzuri na sisi tuko vizuri, mambo huwa yanaenda vizuri.
Naam, mtazamaji, watu wa TBA wapo hapa, tumekuambia tunao hapa Singida. Ehe, na tunakwenda kuungana hapa na mmoja kati ya mwakilishi wa TBA mkoa wa Singida, lakini hapa Manyoni. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama consultant au washauri wa mradi huu wa ujenzi wa mahakama ya wilaya Manyoni, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mkataba wa ujenzi huu na kuhakikisha viwango vyote vya ubora vinafuatwa na mkandarasi. Kwa hivyo mkandarasi anapaswa kufuata kila hatua ambayo tunampangia, na kabla ya kuendelea na hatua yoyote ya ujenzi lazima apate approval au go ahead kutoka kwa consultant. Kwa hiyo hiyo yote ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba tunazingatia ubora na viwango.